Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Osman Dima Duba. Mimi ni mkaaji wa Isiolo County. Ni mzee wa area ambaye naishi kule Osman Dima, na kweli kabisa hii maoni ni nzuri. Mimi nikiwa napendekeza gavana yangu Mdoyo ambayo mimi naweza kuchagua kama gavana. Sisi tuko na shida watu ya Isiolo County. Shida ile tuko naye ni kitu ya kwanza, viongozi yetu yote ni kama hii ya sisi tuko ni wakati ya siasa, ni wakati ya vita, vita zinaendelea, watu ya Isiolo na nyanyaswa, ambayo wale watu wanatoka kaunti nyingine. Hata tumeshindwa kuchunga, tumeshindwa kulisha mali yetu, tumeshindwa hata kutembea kwa sababu ambao sisi tumesaliwa wakaaji wa Isiolo. Sisemi kabila fulani, sisemi wa Somali, sisemi wa Borana wala Turkana wala Samburu. Sisi tumenyanyaswa mbaya sana na kaunti jirani. Kitu ya kwanza, gavana ndio huwa kichwa ya kaunti. Kama yeye ni kichwa ya kaunti, yoyote ambayo anakuwa na shida katika Isiolo County lazima amegusa gavana. Shida ile mwananchi anapitia lazima ipite gavana na ipitie MPs, ipitie MCS, ipitie kwa senator, na yote ambayo tuko naye hapa, hakuna mtu ambayo anatetea sisi. Shida ile iko hapa ni kubwa sana. Wakati kama hii ni wakati ya siasa. Kama tukirudi kwa MPs, mimi yule MPs mimi napendekeza ni ambayo hajakaa chini, ambayo yule iko juu saa hii ni Hassan Oda, lakini saa hii kuna pendekezo wale watu familia anaendelea naye. Na tukitoka hapo yule mimi nimependekeza bangine hao wasi alete, lakini tukirudi kama Isiolo South nimependekeza Mametupi Bidu ndio bunge yetu ya Isiolo South ambayo ni tunangojea ifike wakati ya 2022. Tukirudi kwa shida ya Isiolo County, Isiolo County ni kubwa, kitoka hapa mpaka ya Micha, kitoka hapa inafika Wajir, Garissa, sehemu yake inapitia Meru County, inapita Laikipia County, inapita Maralal County, inapita Marsabit County. Hizi jirani yote si tuko naye shida naye, na kila county viongozi anatetea raia yake. Kama Meru County ulisikia vile gavana yao aliongea, alitetea watu yao na uchungu, na sisi tumewekewa vikwazo, tumenyanyaswa na gavana ya Meru County, na gavana yetu haongei, ni kama amefurahia kile tunafanyiwa, amefurahia kile tunatendewa, amefurahia dhuluma yetu. Yeye mwenyewe ametutupa, hata sisi tumeamua tumutupe leo, kwa sababu natupa yeye na kura, sio mdomo. Tunangojea tujalia wakati ya 2022, tungojee tarehe 9 mwezi wa 8, siku hiyo ndio tutapeleka yeye nyumbani, lakini yeye ametutupa, ndio tumekataa. Tukiangalia hatuna basari, tukirudi kwa barabara hakuna barabara, hatupitiki, barabara yote iko shida. MCS wamelala, gavana amelala, bunge amelala. Sasa sisi tumeshindwa, ni nani atatusaidia? Women rep vile vile, senator ni vile vile. Ni Mungu peke yake ndio tunaomba, kwa sababu sisi wote ni viumbe ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anatuokoa. Lakini hata kama Mungu iko, tumechagua viongozi ambayo anatuwakilisha katika kaunti. Na bona watu wengine anaongea na bona wao, kwani amepigwa sellotape mdomo ama wameongwa? Yote wamechukua jina nyingine. Yule mtu tulikuwa tunajua jina yake ni fulani, amewacha hiyo jina, amejipandika jina anaitwa Dabarsa. Dabarsa na Likimsa ndio wengine wana mesa na wengine ana Likimsa na wengine ana Dabarsa. Dabarsa anatokea lini? Dabarsa wengine ametoka kazi ya county. Kazi ya county ikiwa amekuja, wengine anaweza andikwa kijana ya hapa ya Isiolo County. Wafanya yule mtu ambaye ametuma application ni mtu ya Maralal, wengine ni mtu ya Wajir, wengine ni mtu ya Kiambu ama mtu ya, badala ya kuandikwa ile kijana ya hapa anaandikwa mtu wa Murang'a ama anaandikwa mtu wa Wajir. Je, kijana ya hapa nani anawatetea? Wakati inakuja haki, hawezi uliza hii mtu ni ya wapi. Sasa wao wakitaka uliza wanapatiwa ile kitu anadabarsa naye. Hiyo ndio amepandika hawa Dabarsa. Contract.
Contract hii ni wa kuinua wale watu maskini wale wako hapa, ya kuinua wajamii wa Isiolo County. Hata contract inaenda hivyo tu, hatupati sisi watu wa Isiolo, wale wa contractors wa hapa hapati kitu. Ile pesa tunapatiwa ni milioni 2, ile pesa yote anapatiwa watu wengine. Sasa tukirudi kwa contract, wale watu wanatuma tenda kwa nini wanapatiwa pesa? Yule mtu hapa anakosa, anapatiwa mtu awajia, anapatiwa contract milioni 80, 120, 100 something million. Lakini mtu hapa ile ambao amesaliwa Isiolo County anapatiwa 2 million ama 3 million. Yule amepata zaidi ni 5 million, na ile ingine yote ameenda na Dabarsa. Kwa hivyo mimi naomba wananchi yetu ya Isiolo, hii watu ya Dabarsa tudabarse tu yote, akikuja namna hiyo, sio gavana, sio nani, sio yote. Hii ni watu wa Likimsa na Dabarsa, tuwadabarse tu namna hiyo, waende hivyo hivyo, hakuna haja tunang'ang'ana na mtu. Kama umenunua jembe na ile jembe hapana lima shamba, utakaa naye kwa nyumba akati miti, utasimama tu na hiyo banga, tutachukua banga ingine. Kwa hivyo sisi tuko tayari kubadilisha viongozi wa Isiolo. Ya mwisho, mimi naomba ni hii wakati ya siasa, naomba wa vijana yetu wale watu ambao tulete amani, kwa sababu wa vijana ndio anatumiwa, wa vijana ndio anaambia enda piga mtu fulani, enda pigia mtu fulani. Kwa hivyo naomba hivi wa vijana yetu tufanye siasa ya amani, tupige kura, tusitumie mawe, tusitumie risasi, tusitumie banga, tuwe na amani ambayo tunafanya siasa yetu. Siasa inapita, lakini sisi tunabaki pamoja. Siasa inaisha, kwani ndugu inaisha, ukabila inaisha, urafiki inaisha, hawezi ishi. Kwa hivyo tafadhali, na nyinyi yote watu wa radio tutafutie amani, na wa vijana yetu tutafutie amani, tutafutie nini? Amani. Hata kama ni redio gani, si tunaweza enda, hata redio Shairi tunaweza enda, hata kwa Citizen tunaweza enda. Wacha redio ana makosa, yule mtu ako ndani ya redio wengine yote ana makosa. Kwa hivyo tafadhali sana. Sasa hapa juzi sisi tulienda, sikiza mimi baba, wacha kutazama huko. Sisi tulienda juzi kundosi watu yetu wa kina. Wakati tulirudi hapa, watu yote alalamika juu ya Borana. Meru amendosi mtu yao, Turkana amendosi mtu yao, Somalia amendosi mtu yao, Sakuye amendosi mtu yao. Lakini wakati Borana amendosi watu yao, kila kabila ameongea juu ya Borana, na hiyo ni dhulma. Kukemea kabila moja ile iko hapa ni dhulma. Hiyo ni dhulma kubwa sana. Hata sisi tuko na freedom. Vile Samburu alitoa mtu yao, hata sisi tunaweza toa. Vile Turkana ametoa mtu yao, hata sisi tunaweza fanya hivyo. Vile vile Meru ametoa, hatujalalamikia kwa mtu yoyote. Kwa hivyo naomba kila moja ametoa yule ambao anapendekeza, na hata sisi tumetoa mtu yetu ambaye tunapenda, na yule yoyote ambaye wanapigania kiti kama mimi nasimamia, nataka kura kutoka Wabera County ya MCA 2022, na sitaki nilete vita kwa jamii, sitaki vita ya siasa ya mawe, sitaki siasa ya risasi, sitaki siasa ya banga. Mimi nataka tu tumia hii mdomo yangu nikoji niende niongee na ndugu yangu, madada yangu, watoto yangu na wazee yangu. Wakinipatia kiti ni sawa, wakininyima apatie yule anapenda, mimi naridhika. Lakini siasa ya mawe, siasa ya chuki, siasa ya bunduki, ya panga, hiyo ndugu yangu mkatae. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante baba.
Nataka picha na ngumba. Yote nichukue picha.
Sasa sote
Tafunza simu.